Haji Ali Hassan Mwinyi ni mtoto wa Mkuranga aliyekita mizizi na kuwa mwana mwema wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Amefunga hesabu ya siku 36,091 sawa na miaka 98, miezi 9 na siku 21. Mzee Ruksa, asante kwa darasa lako duniani.
Kijiji cha Kivure Mkuranga mkoani Pwani kilipata mgeni mnamo Ijumaa ya Mei 8, 1925. Aljumaa hiyo Mama Aisha Mwinyi Shehe alihitimisha miezi 9 ya uchungu na mwanamume mchanga akaifikia dunia. Fahari kuu ilikuwa kwa Mzee Hassan Mwinyi Magondi akimpata mtoto pekee wa kiume katika watano wa uzao wake.
Historia inamtambua Ali Hassan Mwinyi kama Mtanzania pekee aliyepata kuwa rais wa pande zote mbili za Muungano. Mnamo mwaka 1984 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi kujiuzuru mwaka 1984.
Hidaya, utu wema na uadilifu alivyotunukiwa na Mola vikamfanya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1985 baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kung'atuka, akizishikilia sukani za uongozi hadi mwaka 1995. Katika zama za uongozi wake palishamiri neno ruksa likistawi na kumea vinywani na mioyoni mwa Watanzania, hata kufikia hatua wananchi wakambatiza jina la Mzee Ruksa. Usuli wa neno hilo ni kutokana na nchi nyingi barani Afrika kupokea tena mfumo wa vyama vingi vya siasa, na Tanzania chini ya uongozi wake aliruhusu mambo mengi, akinuia kuimarisha uchumi, kukuza uhusiano na mataifa kigeni, pia kuendeleza demokrasia. Ruhusa hiyo kwa mambo yote ya kimageuzi ikazaa ruhusa.
Haikuwa safari ya bafunika bafunua hadi kuzishika hatamu hizo za juu za uongozi wa nchi. Alianza kupikwa katika tanuri la kisiasa rasmi mwaka 1964 alipojiunga na chama cha Afro Shirazi Party visiwani Zanzibar, akihudumu katika ngazi mbalimbali za uongozi.
Mwaka 1964 hadi mwaka 1965 alikuwa katibu mkuu wa muda Wizara ya Elimu. Mwaka 1972 hadi 1975 Ali Hassan Mwinyi alikuwa waziri wa afya wa Tanzania, kisha waziri wa mambo ya ndani kuanzia 1975 hadi 1977.
Miongoni mwa mambo ya kukumbukwa katika maisha ya Mzee Ruksa ni mwaka 1976 akiwa waziri wa mambo ya ndani alilazimika kujiuzuru nafasi yake baada ya kutokea mauaji mkoani Shinyanga. Japo si yeye binafsi aliyehusika kwenye kadhia hiyo, lakini alibeba dhamana kama waziri husika kuwajibika kwa makosa ya wasaidizi wake. Ilipotimia mwaka 1977 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, akiifanya diplomasia ya nchi hadi 1982 aliporejea maskani na kushika wadhifa wa waziri wa maliasili na utalii.
Akiwa mwana mdogo alipelekwa Zanzibar na babaye kusoma elimu ya dini madrasa. Mnamo mwaka 1933 aliandikishwa skuli ya msingi Mangapwani, Unguja, Zanzibar, akipiga kitabu hadi darasa la 4 na kuhitimu mwaka 1936. Alijiunga na shule ya kati Middle School katika skuli ya Dole, akasoma darasa la 5 hadi la 8 mwaka 1942. Mapenzi yake kwa ualimu yakampeleka chuo cha ualimu Zanzibar Mwaka 1943 aliposoma ngazi ya cheti. Alitunukiwa astashahada ya ualimu mwaka 1944.
Kadri ya siku aliitafuta zaidi elimu. Alijiendeleza katika fani ya ualimu akisomea astashahada kuu ya ualimu, General Certificate in Education, akapiga stashahada ya ualimu katika chuo kikuu cha Durban nchini Uingereza. Wakati Tanzania inapata uhuru wake mwaka 1961, Ali Hassan Mwinyi alikuwa akipiga kitabu pia. Alihitimu astashahada ya ufundishaji wa lugha ya Kiingereza katika taasisi ya Regent jijini London. Pia kuanzia 1961 hadi 62 alisoma kozi ya ukufunzi katika chuo kikuu cha Hull nchini Uingereza.
Mzee Mwinyi alikuwa mlumbi na mgambi kindakindaki wa lugha tatu za Kiingereza, Kiswahili na Kiarabu alichosoma kwa miaka miwili kuanzia 1972 hadi 1974 katika chuo kikuu cha Cairo. Mnamo Jumamosi Mei 8, 2021, akitimiza miaka 96 ya uzao wake, Mzee Mwinyi alitoa zawadi kwa Watanzania na walimwengu. Katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam, alimpa heshima Rais Samia Suluhu Hassan kumzindulia kitabu chake. Humo pamejadiliwa historia adhimu ya tangu kuzaliwa, majia ya maisha na siasa, vikisindikizwa na simulizi nyingi tamu za uhalisia wake duniani.
Ni kwamba dhana ya ruksa ilianzia hapa. Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi na wenzie walipandisha mishahara ya wafanyakazi huko Zanzibar, wakalegeza masharti ya wananchi kuwaruhusu kutembea wanavyotaka, wakazuia watu kukamatwa na kuwekwa ndani hovyo, wakaruhusu sekta binafsi kuingiza chakula nchini na kuruhusu usafiri wa pickup kubeba abiria maarufu kama chai maharage. Haya yote yaliwafurahisha sana wananchi wa Zanzibar.
Tangu Novemba 2023, Rais Mwinyi alikuwa akipatiwa matibabu jijini London, Uingereza, kisha akarejea nchini na kuendelea na matibabu yake katika hospitali ya kumbukumbu ya Emilio Mzena, Dar es Salaam, hadi alipoagana na dunia saa 11:30 jioni Alhamis Februari 29, 2024.
Ni kurasa adhimu zenye jalada la picha yake na wino wa buluu mkolezo ulioandikwa Ali Hassan Mwinyi. Kisha wino wa dhahabu ukapokea mzee. Wino mweupe ukaandikwa safari ya maisha yangu. Kisha Ruksa ikahitimishwa kwa wino wa dhahabu. Hiki ni kitabu cha Ali Hassan Mwinyi, Mzee Ruksa, safari ya maisha yangu. Hayati Mwinyi ameacha wake wawili, Siti Mwinyi na Hadija Mwinyi, watoto pamoja na wajukuu. Yake yamekuwa ni maisha ya fahari na ungwana wa kustajabia. Ashukuriwe Mungu Mwenyezi kwa kuijalia Tanzania kijana, kiongozi na hatimaye mzee aliifa ardhi hii barikiwa ya mashariki mwa Afrika. Pumzika Mzee Ruksa. Asante babu.